Kwanza nashukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii salama. Tumesafiri, nafikiri tumetumia siku nzima. Tumeingia jana majira ya mchana. Nashukuru Mungu wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri. Nafikiri leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuona namna gani kesho tunaenda kushindana na Yanga. Sio kushindana tu, lakini kwenda kupata matokeo.
Tunakaribisha maswali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Kocha, pole na safari na karibu jijini Dar es Salaam na kila la heri katika mchezo wa kesho. Sare ya nyumbani, lakini sare unaipata na nani? Ukishinda dhidi ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba huu ndio mtani wa jadi ambao unakwenda kucheza naye, lakini ni mkongwe katika ligi kuu. Inakupa chachu gani kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Nashukuru kwanza sisi kama Mbeya City toka ligi inaanza tulijiandaa kwa maana ya kwenda kucheza ligi. Linapokuja swala la unacheza na nani, na kwa ni game plan yetu ambayo kama technical bench tunaiandaa kwenda kucheza na timu husika. Kwetu sisi matokeo yaliyopita yamepita. Tunaamini kesho tunaenda kucheza na Yanga. Tuna game plan yetu ambayo tumeiandaa kwenda kucheza. Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Tunaheshimu, ni timu kubwa lakini ina wachezaji ambao wanaweza kukuadhibu muda wote ukifanya makosa. Tunalijua hilo. Timu ina performance ya hali ya juu lakini na sisi wenyewe tuko vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana ya kwenda kucheza na Yanga tukijua ubora wao, lakini tunajua pia madhaifu yao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la muda tu kuomba Mungu wachezaji wetu waamke kama ambavyo tunaamini wapo kwenye kiwango chao. Nafikiri tutapata matokeo.
Swali la pili. Karibu.
Kocha, mechi nne mfululizo ambazo mmecheza Sokoine pale Mbeya, mmetoka sare na nyinyi ndio mnakuwa mnaanzia kusawazisha hayo mabao kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Tahadhari ipi ambayo umeichukua kuhakikisha kabisa basi at least na nyinyi mnakuwa timu ya kwanza kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga?
Nashukuru, nimesema awali kwamba tunajiandaa kucheza na Yanga. Na sisi tunawajua Yanga. Ni kweli unavyosema tumepata sare nafikiri ya 4 nyumbani. Sio kitu kizuri. Kwetu sisi malengo yetu yalikuwa sio kupata sare hasa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini tumeweza kushinda mechi ya nje, lakini tumeweza kushinda mechi ya ndani. Kwa hiyo sisi tunawaandaa wachezaji wetu kesho kwenda kupata matokeo. Nafikiri jambo la muhimu ni wachezaji wetu wanaamka vizuri na tunamuomba Mungu aamke kama ambavyo tumewaandaa. Nafikiri tutapata matokeo kesho kwenye uwanja wa Taifa.
Karibu.
Coach, tangu mmepoteza mchezo na Azam hamjapoteza tena mchezo mpaka leo. Nafikiri mnaweza kwenda ku maintain ile status ya kutopoteza mchezo.
Nafikiri hilo ndio lengo letu, ndio lengo letu, na ndio maana nimeongea hii ligi. Unavyoanza unajiandaa, lakini unavyoenda kucheza na wale sasa wapinzani wako au washiriki wa ligi, unajiandaa kwa maana ya game plan kwa kila mchezo. Nimesema tumekuwa na consistency sio mbaya sana, lakini sio nzuri sana kwa maana ya sare nyingi nyumbani, lakini tumeweza kupata matokeo nje ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri kama nilivyosema tu dakika 90 kesho zitafanya yale maswali na majibu yapate majibu yake. Kwa maana sisi wachezaji wetu tunawaamini, kwanza tunawaamini, lakini pao pia wenyewe wanajiamini. Tumewaandaa kama technical bench, tunaamini watatupa kile ambacho tunafikiria tunaweza tukakipata, hasa kwenye timu kubwa kama Yanga.
Okay. Swali la mwisho, karibu.
Coach, eneo lenu la kujidai ni uwanja wa Sokoine. Square kwa maana ya eneo la kuchezea ni tofauti na uwanja wa Mkapa. Inawapa ugumu kuandaa game plan?
Ni kweli unachosema, lakini viwanja vyote hivyo vinatumika kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na tumecheza nafikiri Mkapa hapo mwaka jana, Tumecheza na Yanga, tumesare pale. Kwa hiyo uwanja kama nilivyosema, maandalizi yetu sisi yako kwenye kushiriki ligi. Haijalishi unatumia uwanja gani. Hatuna kiwanja kigeni kwenye ligi yetu kwamba kuna kiwanja sasa hivi labda ni kipya, ni viwanja vile vile ambavyo tunatumia kwenye ligi toka msimu ya nyuma. Kwa hiyo naamini kwenye hilo sisi tumejiandaa kama nilivyosema. Tumejiandaa kwa maana tunacheza away, lakini na timu ya aina gani? Tunajua Yanga wako kwenye performance ya hali ya juu na sisi tuko kwenye performance vile vile. Nafikiri cha msingi tusubiri dakika 90 kesho majibu yatapatikana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.